Kama mnavyoona ndivyo mchezo umetamatika hivyo katika uwanja wa CCM Samora Stadium, mchezo baina ya Polisi Tanzania dhidi ya klabu ya Lipuli ambao walikuwa wenyeji wao hapa. Lipuli wameondoka na ushindi wa magoli 2-1 kama ambavyo umeona. Ulikuwa mchezo mgumu sana. Fitna za nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja ndio vitu ambavyo vilikuwa vimetawala, lakini hongera kwa Lipuli wamepata matokeo. Msikilizaji pamoja na mtazamaji, nikupe tu taarifa moja nzuri sana, ni kwamba endelea kutegea jicho, endelea kuwa hapo hapo na Rizikia Media, endelea kusubscribe pia, endelea kutazama video zetu ambazo zinakujia hapa. Huu ni mwanzo tu, kama ambavyo nilikuambia pale mwanzoni, huu ni mwanzo, yatakuwa yanakuja mengi sana mazuri kwenye upande wa habari za michezo zitakuwa zinakujia Rizikia Media. Lakini kumbuka pia kutakuwa kuna mahojiano live ambayo yanafanyika kabla ya kipindi chetu rasmi kabisa cha michezo kuanza hapa Rizikia Media Online.
Cha Lipuli ulichokiacha na ulichokikuta.
Mimi nafikiri bado wanacheza vizuri, bado wanacheza vizuri toka tulivyokiacha, bado wana maintain vizuri na ndio maana wamepata matokeo kwa sababu wamecheza vizuri na sisi tumefanya makosa ndio maana tumefungwa.
Changamoto kubwa imekuwa wapi katika timu yako mpaka pengine mnapoteza mchezo wa leo? Ni nini hasa ambacho
Timu yangu mimi bado changa kwa sababu ndio imepanda msimu huu, kwa hiyo bado naendelea kuitengeneza. Kwa hiyo kuna makosa yanatokeza kila siku, kwa hiyo nategemea kuyatengeneza, lakini tunaenda vizuri. Ni makosa ya kikawaida na kimichezo, tumepoteza game ndio kawaida.
Coach, tukirejea kwako, maandalizi ya mchezo unaofuata, kwa sababu ni mchezo wa pili mfululizo huu mnapoteza, nafikiri mcheza na Mtibwa mkapoteza pia, na saizi mmecheza na Lipuli mmepoteza. Maandalizi yenu yanakaaje kwa ajili ya mchezo unaofuata?
Nafikiri tunarudi nyumbani, tuna michezo miwili, tunaenda kujiandaa tuhakikishe tunafanya vizuri katika game zetu za nyumbani.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Polisi pia.
Kikubwa kwanza tunawapongeza kwa kutusapoti, lakini kimsingi kwamba haya ndio matokeo. Tunaambiwa kwamba na sisi tutajitahidi kujipanga ili tuweze kufanya vizuri katika game zetu zinazokuja.
Asante sana coach.
Nashukuru sana.
huyo umepokeaje matokeo ya leo kutokana na hali halisi na pamoja na ile kurukushani za hapa na pale?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa pointi tatu za leo. Kwa kweli pointi tatu za leo zinatuweka nafasi nzuri katika timu yetu. Manake kama tungepoteza mechi ya leo, kwa kweli ingevuruga mambo mengi kwenye timu yetu. Naam.
Coach, tukirejea kwenu, maandalizi yalikuwa vipi? Kwa sababu tunajua jana mmekumbwa na ambayo amewapata baadhi ya wachezaji wenu walishikiliwa pia na Polisi. Maandalizi yalikuwaje na kwa kiasi gani hiyo ilisumbua maandalizi ya timu yako?
Kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri. Tulipata purukushani za mapolisi ili kutafuta tutudisturb ili tuweze kupoteza concentration ya mchezo. Lakini niwaambia wachezaji tutulie, tusifuate hayo yameshatokea, tutulie, tuendelee kupata concentration ambayo tumeanza nayo kwenye mazoezi mpaka kwenye utulivu wa nyumbani, tuende nayo mpaka kwenye mechi. Kwa hiyo nashukuru sana wameweza kunisikia na wametumia vizuri maelekezo ambayo niliwapa. Naam.
Lipuli mmekuwa sio wazuri sana kulinda magoli. Na leo tumeona mmetangulia wakasawazisha mkarudi tena. Nini hasa siri ya ushindi wa leo?
Kwa kweli siri ya ushindi wa leo ni morali ya wachezaji ambayo imesaidia kuweza kupata ushindi wa leo. Maanake wamecheza kwa kujituma kwa hali ya juu ili ukweli wamuoneshe mwalimu wao kama tayari walikuwa wadogo, sasa hivi wamekuwa wakubwa.
Labda mwalimu, tuangalie kwenye swala la ufundi zaidi. Tumeona kuwa kiungo wako wa juu na wa chini wote wanacheza eneo moja. Nini tatizo hasa? Sababu tumeona Tangalu pamoja na Mganga wote wanacheza kama hold midfield, lakini mmoja ukiangalia anacheza mbele, mmoja anacheza nyuma.
Naam. Maanake ilikuwa ni maelekezo kwamba tukipoteza mpira lazima wote warudie kukaba, tubaki kwenye block. Ndio maelekezo ambayo niliwapa. Kwa hiyo sisi tusifati pressure yao, warudie kwenye block ili tubakie kwenye block tuweze kufunga njia. Naam.
Coach, neno lako la mwisho kwa kwangu mimi, neno lako la mwisho yale ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ushirikiano kati ya benchi la ufundi pamoja na sehemu ya viongozi. Vipi hili ndio limesababisha hamasa kuongezeka ndani ya timu?
Hii imesaidia kwa sababu viongozi wamewaona wachezaji, mwatembelea benchi la ufundi. Kwa kweli imeleta kiasi fulani morali.
Asante sana coach, asante sana, hongereni pia kwa matokeo.
Nashukuru sana. Asante sana, tunashukuru. Naam.
Nonga.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi tatu ambazo zilikuwa ni ngumu kwa sababu polisi walijiandaa vizuri. Polisi ni timu nzuri sana. Kwa hiyo na sisi tulijiandaa kukabiliana na changamoto hii kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi tatu. Tulijiandaa kwa hizi, japokuwa ilikuwa ni ngumu kwa sababu mechi haijaanza kuchezwa leo. Mechi imeanza kuchezwa tangia juzi, jana kama mlivyokuwa mmesikia.
Kulitokea na sintofahamu ya hapa na pale, but sisi haikututoa mchezoni. Nadhani lengo lao lilikuwa sisi watoe mchezoni, lakini sisi wakawa kama wametuboost, wakawa kama wamempiga chura teke, wamemuongezea hatua, tumeona. Kwa hiyo ni moja kati ya hamasa ambayo sisi tukasema kama wenyewe wanaweza kufanya nje, basi sisi tutaonyeshana, kwa sababu mpira unachezwa hadharani, mpira unachezwa hapa bwana, ucheze chumbani. Sisi tukasema bana, hapa tutakuja kuonyesha kwamba sisi ni zaidi ya wao sisi. Kwa sababu tunashukuru tumeweza kupata matokeo. Polisi ni timu nzuri na bora, lakini sisi leo tumekuwa bora kwa sababu tumepata matokeo.
Nonga, tukirejea hapo, sababu halisi za jambo ambalo limewatokea jana, kuna sababu yoyote ambayo ilikuwa inaelezwa na polisi kwa ambacho kimewatokea nyinyi kama wachezaji?
Ndio. Nadhani hata jana nilieleza kutokana na mwenendo haukuwa mzuri katika timu yetu, nilikuwa nimeitwa mimi captain na maseniors kwa ajili ya kuja kuweza kudiscuss ni namna gani ambayo tunaweza kuitoa timu hapa ilipo kuipeleka sehemu nyingine, na kama mnavyojua ofisi zetu zipo hapa hapa katika uwanja wa Samora. Kwa hiyo wakati tunatoka ofisini ndio tukaweza kukumbana na ile dhoruba ambayo ilitokea, na siwezi kuizungumzia sana kwa sababu yashapita. Walichotaka kukifanya hakijafanikiwa. Sisi tunachukulia ni mambo ya mpira, kwa sababu moja ya fitna ni hizo ambazo waliweza kuzifanya wenzetu, kwa sababu labda wana power fulani.
Mchezo wenu unaofuata, wewe kama captain mtakuwa katika uwanja wa nyumbani, mnajiandaa vipi na mchezo unaofuata?
Mwisho wa mchezo wa leo ni maandalizi ya mchezo unaokuja, na kila mchezo sisi tunajiandaa vilivyo. Kwa hiyo maandalizi ambayo tuliyafanya kwa ajili ya mchezo huo na Polisi, tutaongeza zaidi maandalizi kwa ajili ya mchezo na Mwadui.
Asante sana, hongereni pia kwa matokeo.
Haina noma.
Naam, kama unavyotuona hapa tuko na Kenneth Masumbuko, mfungaji wa magoli mawili ya klabu ya Lipuli, na tumemgrace leo kama man of the match katika mchezo wa leo. Kenneth Masumbuko, hongereni na ushindi katika mchezo wa leo.
Aise, kwanza tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu, maana anatakiwa kuabudiwa. Nafikiri tumefanya maagizo ya kocha ambayo kwa ametuahidi katika mechi ya leo kwamba ni utulivu, tucheze mpira kwa jinsi alivyotuelekeza, ndio maana tumeweza kufikisha jinsi tulivyoshinda hapa.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wamechangia sana kwa kiasi kikubwa kwa Lipuli kupata ushindi wa leo ni wewe, na unastahili hongera hizo. Nini ambacho ni hasa siri ya mafanikio kwa namna ambavyo wewe unacheza na improvement ya kila siku?
Kwanza tumepoteza mechi hapa nyumbani, kwa hiyo leo tulikuwa na nidhamu kubwa ya kucheza tupate matokeo. Kwa hiyo nafikiri tulikaa na mwalimu akatueleza mechi ya leo ni muhimu sana kwetu tupate ushindi. Nafikiri tulijituma kulingana na maelezo ya mwalimu jinsi alivyoelekeza.
Jitihada zako wewe binafsi sasa kuwa moja kati ya wachezaji ambao ni bora zaidi Tanzania, unafikiri hii ndo wakati wa wewe kuonyesha kiwango bora zaidi ili kuwa mmoja kati ya wachezaji bora Tanzania?
Mimi nafikiri nacheza mpira kwa maisha yangu kwa sababu mpira ndio maisha yangu. Na Lipuli inapita, nafikiri mpira ni safari ndefu sana.
Wewe ni moja kati ya wachezaji, moja kati ya sehemu ya timu pia ya Lipuli. Morali ya wachezaji kuelekea mchezo unaofuata baada ya kupata ushindi wa mechi ya leo?
Nafikiri morali ipo kubwa sana. Nafikiri mechi inayokuja tutapata matokeo mazuri.
Asante sana Kenneth Masumbuko.
Asante sana.
Poa mwanangu, hongereni kwa ushindi. Endelea kusubscribe. Mimi ni mtangazaji wako Emmanuel Mwanga, unaweza kuniita daktari wa soka. Asante pia kwa kuwa nasi.